Yeah, thank you.
Na kwa yule ambaye anakufahamu kama, yaani mtu akikuona hivi anaweza kaona wewe ni JAY Z wa Bongo, lakini naamini watu watatamani kusikia vitu vingi vizuri kutoka kwako.
Yeah. Yep.
Moja vitu vizuri ambavyo watatamani kuvisikia kutoka kwako ni usisound kama JAY Z.
Okay.
Umejipangaje kwa upande huo?
Nisisound kama JAY Z. Sidhani kama, unajua mi siamini sana kama na sound kama JAY Z. Lakini kwa sababu hayo ni matokeo ya ambacho nakifanya, nadhani mashabiki wanakipokea, then labda kuna baadhi pia mashabiki wanakuwa wanaongea hivyo, lakini utofauti wa sound yangu mimi na JAY Z, watu watakuja kuona labda nikija nikifanya naye collab, then watu watakuwa wataelewa bana, hapa kuna JAY Z, hapa kuna Jygga-Law.
Hapa kuna Jygga-Law.
Yeah.
Okay.
Yeah, nadhani hiyo ndio itakuwa jibu tosha kwao.
Okay.
Yeah.
Na maana ya kujiita Jygga-Law, ulifikiria kwamba watu watakuona kwamba huyu mshikaji anajifananisha na JAY Z, lakini at the same time katafuta jina ambalo litakuwa lina ushabihiano na la JAY Z.
Yeah. Yeah.
Uliona kwamba ulikuwa unamaanisha kufanya hivyo?
Hapana, mimi nilikuwa simaanishi kufanya hivyo. Mimi nilikuwa then wakati naanza zile hustle za kuanza kurap nini, kuanza kupigana kwenye mziki, nilikuwa kila nikienda sehemu nikirap watu wananiambia, "Mbona una rap kama JAY Z? Mbona una sound kama JAY Z? Mbona una laini zako?" Kwa sababu nakumbuka kuna siku nilienda kama Kawa Record kwa anaitwa kama Kawa Record, kuna producer alikuwa anaitwa, jina kidogo limenitoka, lakini nilipofika kama Kawa Record, wakati aliniambia unataka rebo, nikamwambia yeah, akaniambia hebu rap, nika rap, akaniambia mbona una sound kama JAY Z? Mimi nikamkatalia, nikamwambia hapana, mimi si sound kama JAY Z. Akaniambia mzee, una sound kama JAY Z.
Okay.
Oh, mimi nikamwambia basi labda JAY Z anaweza kana sound kama mimi. Nilikuwa naongea niko mimi niko serious, lakini yeye jamaa akachukulia masiala.
Kachukulia kwa utani.
Then tulivyoingia studio akaniambia, kwa sababu nilikuwa ni ngoma ambayo tulienda pale, mimi nilikuwa nataka rebo, then lakini kuna mshikaji wangu alikuwa amelipa hela anataka kurekodi pale. Kwa hiyo wakati sasa mimi naanza kurekodi, nilikuwa nimevaa earphone, nikaanza sasa kutengeneza line. So mimi siwezaki kutengeneza line kwa kuandika kwenye karatasi na peni. Nikawa natengeneza line kwenye kichwa. Akaniambia jamaa anamuiga JAY Z kila kitu. Ushaona?
Okay.
Yaani ananiambia sasa kile kitu kigeni ambacho mimi nilikuwa sikifikiria. Oh, kumbe JAY Z naye anafanya hivyo, aandiki kwenye kichwa na kama na freestyle. Yeye ndo yuko hivyo. Nikamwambia ah, okay. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay, ukaamua kufanya, ulirudia ngoma ya JAY Z, Empire State of Mind.
Yeah. Of mine, yeah.
Okay. Ulivyoifanya mara ya kwanza, kabla hata wewe kuirudia ni kuifanya official, mimi nilikuwa na kwenye stage moja show kubwa hapa Bongo uliperform ile ngoma.
Yeah. Yeah.
Sasa ulipoiperform, watu wakapenda, shangwe likawa kubwa.
Yeah.
Inaweza kuwa ni moja sababu ya kufanya wewe uingie studio kuifanyia recording rasmi.
Yeah. Hiyo ilikuwa ni moja ya sababu, kwa sababu nilivyo perform pale, kilikuwa ni kitu kikubwa ambacho kila mtu alikuwa anazungumzia. Then kesho yake kila sehemu ambako nilikuwa mimi natembelea walikuwa wanazungumzia. Huwezi amini kuna watu wakawa wananifuata kijiji, yani wananiambia bwana brother, tutapata wapi ile ya Dar es Salaam, tutaipata wapi nini na nini. Kwa hiyo kesi zikawa nyingi, kwa hiyo ikabidi tu nizame booth nika rekodi ule mkono niwalizishe, kwa sababu wao ndo wadau wangu, ndo mashabiki zangu, kwa hiyo ikabidi niwalizishe nifanye rasmi.
Okay.
Yeah.
Na ngoma watu nafikiri basi kiu ya wale watu ambao walikuwa wanatamani imekatika sasa hivi.
Yeah. Yeah, nikawa nimeshamaliza ile deni ambayo nilikuwa nadaiwa. Yeah, kwa hiyo sasa hivi na madeni mengine ambayo nadaiwa kimuziki. So unajua kila siku watu wanataka vitu vipya nini na nini, vitu kama hivi.
Okay.
Yeah.
Kama kweli unajua kwamba kila siku watu wanataka vitu vipya, vipi utaratibu wewe kutoa vitu vipya sasa hivi so far umefikia wapi?
Yeah. Yeah, mipango ni mingi, lakini nadhani mwezi wa 6 kwenye katikati tarehe 15 nini na nini naweza nikaachia project yangu mimi mwenyewe. Yeah, nadhani hapo pia nitawazidishia bado watu kwamba uwezo wangu ni wa tofauti sana, tofauti na mtu anavyofikiria.
Okay.
Yeah.
Kuna hit song sasa hivi Bongo imefanywa inaitwa Karoleo ya mshikaji anaitwa Q-Boy.
Yeah. Yeah, Q-Boy Msafi.
Na siku moja bana katika pita pita zangu online nikakutana na kipande ambacho umepiga michano kupitia biti lile lile la Karoleo.
Yeah. Yes. Yeah.
Nikasema mbona mshikaji kama kaumiza hivi.
Sasa.
Aliyekusukuma wewe ufanye ile ngoma ni nani?
Mara ya kwanza niliingia Instagram nikaona matangazo ya wanazungumzia kwamba mtu atakaye, ni tangazo la Mr. T-Touch, mtu atakayefanya cover ya Kalolero atapata ofa ya kurekodi ngoma kwa Mr. T-Touch. So nilivyoangalia, ingawa nilihisi kwamba wao wamelenga sana watu wa kuimba watakaofanya cover. So mimi nilivyoona sikuzingatia sana, lakini ilikuwa siku moja nimekaa kwenye TV nikaona ngoma ya ile Kalolero inapigwa, ngoma ya Q-Boy hiyo Kalolero ilivyokuwa inapigwa. So nikaangalia, unajua, nikaongeza sauti kidogo. Nilikuja kugundua kwamba jamaa kafanya kitu cha tofauti sana kwenye huu muziki, yani wa Kiafrika au wa Kibongo. Niligundua jamaa kafanya vitu vya tofauti sana. Kwa hiyo nikasema, nikapenda ile beat, chorus jinsi alivyoimba. So nikasema wao, kwa sababu ile ngoma ya hiyo ngoma wamefanya maproducer wawili. Kuna T-Touch, kuna producer mwingine anaitwa Monster. Then nikasema okay, huyo Monster anakaa madukani, mimi nakaa Kumekucha. Nikasema kwa nini nisimfuate huyo Monster ambaye alianza nayo ile ngoma from begin. Kwa hiyo nilipofika kwa Monster, Monster akaniambia bwana, nikamwambia Monster aliona kitu cha ajabu kwanza mimi nilivyomfuata, nikamwambia bwana, nimesikia hiki na hiki na hiki Kalolero nini na nini, mtu atakayefanya cover atapata ofa ya kurekodi kwa Mr. T-Touch. Akasema ulikuwa unasemaje? Nikamwambia nilikuwa nataka kufanya kitu kwenye hiyo beat.
Hiyo beat.
Akaniambia, akacheka kwanza kwa sababu nilimwambia naomba beat, akacheka akaniambia siwezi kukupa beat. Nikamwambia basi so kama huwezi kunipa beat, nifungulie kwa sababu hapo si ni studio, studio iko full. Nifungulie niwekee beat chorus afu mimi niweke line zangu, then kama zitafaa poa, kama zitofaa utafuta. So akaniwekea beat, mimi nikaingiza line zangu. Kidogo akawa kama amepata kitu cha tofauti hivi, akaniambia basi nitakupigia simu, ngoja nimsikilizishe Q-Boy. So mimi nilivyobwaga, then baadaye alipokuja Q-Boy kesho yake nilipigiwa simu kufika pale. So nikaona Q-Boy amependa kile kitu ambacho mimi nimekifanya, afu yeye mwenyewe pia kama aka appreciate, kwa sababu akuamini kama mimi msanii wa hip hop naweza nikafanya kitu kama kile. Kwa hiyo akaniambia umejipangaje? Nikamwambia kitu ambacho nakifikiria nilichojipanga nataka ni shoot. Akaniambia uko serious? Nikamwambia niko serious. Akasema basi mimi nitachangia 80% za vitu ambavyo vitahitajika katika hiyo video. So nashukuru Mungu kwamba yeye alijitahidi, aligharamia kwenye mavazi nini kila kitu. So nikawa nimeshoot video ya Kalolero. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na kwa katikati hapo tangu Kalolero imetoka ambayo umefanya wewe, I mean cover,
Yeah.
zimeonekana picha picha nyingi sana mitandaoni.
Yeah.
Jygga-Law anapiga photoshoot, anaenda wapi, anapiga picha kali, mitupio. Sasa tukawa tuelewe baada ya, kwa sababu tunavyomjua sisi Q-Boy ni mtu wa mavazi.
Yeah.
Anapenda sana kumbrandi mtu ambaye anaweza kumafford wafanye kazi.
Yeah.
Sasa ukaonekana sasa hivi katika muonekano tofauti, mitupio ya hapa na pale, picha za kila kunapokucha. Sasa tukajiuliza vipi, kwani Q-Boy ameanza kufanya kazi na Jygga-Law?
Yeah.
Sasa jibu sisi hatuna. Mtu wa kutoa jibu ni wewe. Tuambie yuko vipi?
Yeah. Q-Boy baada ya kufanya nini wanaita hii remix ya Kalolero, so alikuwa amenielewa, ameelewa mimi nilichokifanya, ali appreciate. So aliona nimemrespect sana. Kwa hiyo aka kama friend, yani ni mtu ambaye niko naye sana karibu, yani kama mshikaji nini na nini ya. Kwa hiyo then baadhi ya mashauri nikitaka kufanya baadhi ya vitu vyangu, kuna ushauri namuomba hapa na pale nini na nini ya vitu kama hivyo, lakini hamna kingine.
Okay.
Yeah.
Mbona kama kipo hivyo kwa sababu da Jygga-Law unavyotumia game mzee.
Basi kama kipo nadhani labda baadaye tutakuja tena tukakiweka wazi, lakini kama saizi inawezekana pia ikawa bado yani kama mkataba basi bado tujasaini.
Eh. Okay.
Yeah.
Okay, mara nyingi sana producers wanapoona mtu fulani ni mkali wanatamani sana kufanya naye kazi.
Yeah.
Ushapatwa na kitu cha namna hiyo, na yupi ambaye alitamani kuja kufanya kazi na wewe?
Ah, okay. Bongo eh?
Eh.
Bongo kuna Za Child, kuna Makochari, kuna B Record Material, kuna Mr. T Touch. Yeah, tena Mr. T Touch nimekutana naye tena juzi tu, kaniambia bwana, na mdundo wako bonge la mdundo ese, inabidi uibuke niende nikauchukue. Nikamwambia poa, haina noma, umetisha sana. Kwa hiyo ni maproducer wengi sana.
Okay.
Yeah.
Na katika pita pita pia katika mitandao tumeona kuna msanii Mkubwa ilikuwa ni page kubwa sana ya Marekani. Waliposti picha yako kwa maana ya kukufananisha wewe na JAY Z.
Yeah, the industry.
Inaitwa The Industry.
Yeah.
Okay. Walipokuposti mimi sikuwa najua. Mimi nilikutana na picha, nikasema huyu si mwana.
Yeah.
Nikaona okay, Jygga-Law. Inaonekana image yako kuonekana sana kama JAY Z imefika mbali sana.
Sana.
Sasa unaitumia vipi mzee hiyo?
Yeah. Kufananishwa na JAY Z.
Kufanya labda kufanya mambo yako kimuziki.
Unajua ni kitu kikubwa kwa sababu unajua toka sijui na miaka toka na miaka sijui 10 sijui 9 tayari nilishajiona mtu wa tofauti. Yaani tayari vitu ambavyo vilikuwa vinanitokea nilikuwa najiona mtu wa tofauti. Kwa hiyo hadi sasa hivi pia najiona mtu mwenye bahati pia kufananishwa na mtu mkubwa kama JAY Z. Umeshaona? Kwa hiyo ndio hivyo nasafiri.
Katika moja ya mitandao ya kijamii niliona ilipostiwa picha ambayo hata wao walikuwa na maana ile ile ya kukufananisha wewe na JAY Z.
Yeah.
Alafu nikafikiri, nafikiri wao hawakuwa wanakujua kwa sababu hawakukutag pale chini.
Yeah, sure.
So nikafikiri pengine inawezekana hizo taarifa zilikufikia.
Yeah, zilinifikia kwa sababu walimtagi kama Soudy Brown, Krause. Yeah, kwa hiyo nakumbuka walinicheki mtu kama Askofu wa Krause na baadhi ya kuna mwingine anaitwa Valentino alinicheki akaniambia mzee, alinipa zile issue zinazoendelea, then nikaingia, so nikaona kwamba kama wananizungumzia kule sana, naona wazungu walipendekeza majina mengi pale nitumie nini na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu kilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Na vipi sababu mimi ninavyojua mzee, katika industry ama katika game ya muziki, mara nyingi sana mtu akipata ka opportunity anataka akatumia yani kama kitonga, aseleleke nako, mambo yake yaende, mwisho siku biashara yake iende sawa.
Yeah. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Kwa kitu kama kile, kwa upande wako unafikiri kukitumia vipi?
Okay.
Yeah.
Nadhani mi nakitumia vizuri, nataka nikitumie ipasavyo na natumia vizuri kwa sababu ni kitu kikubwa juu kufananishwa na mtu kama JAY Z. Yani Don, yani mtu mkubwa sana, nikashavunja rekodi ya dunia naweza nikasema. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nachokifanya, kwa sababu tena Mungu mwenyewe tena alishabariki baadhi ya madini katika hiki kichwa. Kwa hiyo nadhani kwangu ni kazi rahisi kutumia kuhakikisha nafika sehemu ambayo inatakiwa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo yani lazima useleleke nacho.
Lazima niseleleke kwa sababu niko full yani mzee. Kwa hiyo napita njia yangu inavyotakiwa.
Yeah. Haina noma.
Yeah.
Safi. Sasa Watanzania sasa hivi wote hawapendi kiki.
Yeah.
Yaani hizi ni kama zimekuwa nyingi sana, yani mpaka unaona hii kitu imekuwa too much.
Sana sana.
Kwa upande wako kama msanii ambaye utatumia kitu kama kile, utaavoid sana usitumie kiki, ufanye vitu ambavyo vitakuwa vinamaanisha kile ambacho unakifanya wewe.
Yeah, sure. Yeah, ni sawa kwa sababu mimi nahisi sijawahi kutumia kiki. Kwa upande wangu mimi najiona sijawahi kutumia kiki. Ukizungumzia issue ya kufananishwa mimi na JAY Z, pengine saizi inawezekana ikawa katika 100% imekuwa 99% kwa sababu mimi nilikuwa nafananishwa na JAY Z toka niko shule ya msingi. Yaani mimi ni star way back yani. Mitaani huko Manzese sijui kote, yani sehemu ambako mimi nilikuwa nikihang nikipita watu wananiita JAY Z, tena watu wanajaa kabisa, ni vijiji wananifuata. Ushaona? Kwa hiyo saizi labda ile kufahamika watu wengi ulimwengu mzima labda au Afrika kuelewa kwamba mimi nafanana na JAY Z sio kiki. Kwa hiyo sidhani kama natumia kiki. Hamna kiki. Na pia ni time nadhani imefika. Kwa hiyo mimi nitachokifanya nitakuwa nashusha tu kazi.
Okay.
Kama kiki zitakuwa zinanifuata nyuma yangu, lakini mimi sio kuzitengeneza.
Okay.
Yeah.
Basi ngoma zinakuja bila shaka.
Yes.
Sasa ujio wa ngoma zako unataka tujiandae vipi kwa ajili ya kupokea kile ambacho unakwenda kukipika ama pengine ushakipika?
Yeah. Unaona kama nimechelewa hivi kuachia project mpya, project yangu mimi mwenyewe.
Okay.
Lakini kuchelewa kwangu nilikuwa na set baadhi ya mipango kwamba nikija sitaki nije afu ni beep. Kwa hiyo nikija na kuja full package. Umeshaona? Kwa hiyo watu tu wakae mkao wa kusikilizia vitu vizuri ambavyo vinakuja kwangu. Nikija mzee nakuja kumaliza na meza ya Ashwa.
Okay, ulikuwa Waziwanda. Ulikuwa kwenye kundi linaitwa Waziwanda, mko watu kadhaa pale.
Yes.
Mko wangapi vile pale?
Mara kwanza kulikuwa kuna kama watu watano Baghdadi, kama watu watano hivi nadhani.
Okay.
Yeah.
Baadaye baadaye ikawa inaonekana katika lile kundi unaonekana Tukimtoa Baghdad ulikuwa ni mmoja wa watu ambao mnaonekana sana hata kwenye kuzungumzwa mnazungumzwa sana.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Inaweza kuwa ni moja sababu ya nini kuvunjika, kwa sababu sasa hivi nasikia Waziwanda hakuna.
Wazwanda wapo, wao wapo.
Okay. Ah, yani wewe ndio ulijitoa.
Mimi ndo nilitoka.
Okay.
Wao wapo. Mimi ndo nilitoka.
So sababu hasa nini? Ni uJay-Z JAY Z?
No, unajua inafika kipindi unataka kufanya mambo yako we mwenyewe zaidi. Kwa hiyo mimi ni uamuzi ambao mimi niliamua nikasema bana, time yangu nadhani kwa sababu Wazwanda ilikuwa kama kuna baadhi kama mikataba hivi toka chini. Kwa hiyo baadaye mimi nanili yangu ilivyoisha, ni kipindi changu cha kufanya kazi pale kilivyoisha, nikaambia wewe acha ni move, nisogee mbele.
Wao wanaendelea na kazi.
Wao wanaendelea.
Okay.
Yeah.
Je, kupokea zile simu, ah, mwanangu ji, tunaona sasa hivi kidogo unapanda, rudi baba tu pandishe Waziwanda.
Yeah, simu zipo lakini tayari nilisha choose yani mimi life yangu. Yani tayari nilishachagua ni kuwa mimi tu, yani mimi mwenyewe ya.
Okay.
Sitaki tena group, yani group sijui makundi ya.
So wale maproducer wanakucheki nini, mnafanya kazi. Sasa hivi ushaingia chimbo lipi ukapika mzigo kabisa kusema nikianza kutoa nitoka kwa huyu, nitoka kwa huyu, nitoka kwa huyu.
Ah, okay, kuna Mason Selector, kuna T-Touch, mizigo ambayo imekamilika, kuna B Record pale, yeah. Kuna mizigo mingi, kuna 4.12 kwa brother Dul Sykes, yeah, sure.
Kwa Duli. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umefanya kazi na Duli tayari.
So chini ya moja.
Okay.
Yeah.
Kwa Mr. T pia umeshapiga mzigo.
Yeah, kwa Mr. T-Touch.
Okay. Upi unatoka wa kwanza? Sababu B Records wakali, Mr. T yupo katika ramani ya watu ambao wanafanya vizuri, Duli pia anafanya vizuri. Kwa upi utatoka kulia wa kwanza kabisa?
Mimi nadhani hapo itakuwa ni surprise. Kwa hiyo watu wakae tu wasubirie, wataona cha
Sija kuwa zile ni management itaniambia.
hapana. Yani tayari kila kitu kiko online, hata video juu tayari tusha shoot.
Mshashoot.
Kwa hiyo nadhani watu wakae, yani itakuwa ni surprise kwa sababu siwezi kuiweka wazi hivi.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, sababu tumeona moja ya watu ambao wamekupokea vizuri, Kenya wamepokelewa vizuri.
Yes.
Hata kule ambako wamepost Marekani pia
East Africa, America, yeah, sure.
washajua kuna mtu anaitwa Jygga-Law Bongo.
Yeah. Yeah, na Zambia, kuna yeah, Zambia nishapata simu zao pia, kuna nishapata Zambia, nishapata Hong Kong simu, yeah, sure.
Okay.
Watu wanataka kufanya kazi na mimi, nishapata yeah, na Marekani pia baadhi ya simu, yeah, sure.
Wanakuvutia.
Yeah, wanataka wanauliza kama na management vitu kama hivyo ni na nini, yeah, sure.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi sana sisi kwa tuseme kwa Marekani tuna ambacho huwa tunakiona mtu anapofanana na mtu anatumiwa kama wanaitwa biopic.
Yeah. Yeah.
Sa kuna kitu kama hicho kwamba kuna mtu ambaye anamfanana na mtu fulani, tumtumie katika kuigiza kitu cha huyo mhusika.
Yeah. Ah, okay.
Kwa mfano kama Tupac, kuna mtu ambaye anamfanana Tupac anaigiza kama Tupac.
Yeah, kulikuwa kuna movie yake, yeah, sure. Yeah, sure.
B.I.G pia kuna mshikaji mtoto wake mwenye katumika kwenye kuigiza kama B.I.G.
Okay. Okay.
Sasa sijui utakuja michongo kama hiyo ya movie kwa huko mbele nini, utaweka mazingira ya kuifukuzia, ikiwezekana uanze kujitrain mapema ili muda ukifika wakikuhitaji iwe rahisi sana kwa upande wako kufanya hivyo.
Mi nasubiria simu tu mzee.
Okay.
Najua brother akinipigia simu nini muda wote mi nasepa, yeah, sure.
Unaona unafanya michongo yako.
Yeah, sure. Kwa hiyo sasa hivi naandaa baadhi ya vitu kwa sababu tayari nahisi, kwa sababu nishaanza tour za hapa karibu, nadhani soon nitakuwa maeneo ya Kenya nini na nini. Kwa hiyo vitu ambavyo nasubiria tu baraka za Mungu zishuke, nadhani simu nitapata. Kwa hiyo yeah.
Okay. Nimeuliza ile swali kwa maana kwamba kuweka mazingira ya kujiandaa kama actor ambaye atakuja pengine kuwakilisha maisha ya JAY Z, kwa sababu wapo watu ambao wako tayari kwa ajili ya kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu tayari ushafanana naye, kwa hiyo haitakuwa kazi ngumu kumtengeneza mtu ambaye anafanana na JAY Z.
Yeah, okay.
Tayari wana mtu ambaye anaweza kuwa anamfanana JAY Z. Umejiandaa kama mwigizaji pia?
Yeah, kwa sababu mi sijui nikwambiaje, yani mi na talent nyingi kwenye kichwa mzee.
Okay.
Yeah, sure. Kwa hiyo ni mipango ambayo pengine Mungu alishaipanga. Ingawa sisi tunaona kitu cha ajabu, lakini Mungu alishapanga pengine, ushaona. Kwa hiyo na vitu vingi mimi naweza kuandika script za movie, naweza, kwa hiyo inamaanisha naweza hata kuigiza, kufanya nini, vyote naweza, yeah, sure.
Okay.
Kwa hiyo ni mchongo ukija tunaweka mezani, Unachekechwa inakuwaje nini na nini, basi tuna yeah, sure.
Biashara inafanyika. Basi sawa, sisi tunashukuru sana kwa kuja kutia team Dizzim Online. Naamini tumeongea mengi ambayo yatakuja siku moja kusema alishasema Dizzim, imetokea alishasema Dizzim.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Lakini pia tunafurahi kwamba endapo utakuwa tayari kuachia kazi, tunaomba nafasi ya kuja kupiga story na sisi ili iweze kuwa poa zaidi, afu mwisho wa siku tutoe baraka za wewe kwenda kuchukua mafanikio yako huko mbele, au sio?
Oh, yeah, right.
Haina noma mzee, tupigie michano zile ile part moja naipenda, inasema hisia za booth ni mfano wa matusi, imuvi ngumu nyeusi, umo wawezi kama ni gari naendesha na Benz.
Yep. Baba yao kama ni gari na deshi na Benz na wakimbiza wafanye nyepesi, watoto mama kukaza wawesi, naandika meseji kama Tupaki then inapita japo wataki, mimi ni mbishi kwa sisichoki, J Mada bado sitoki, kiwezo nazidi na kasi, nagonga ngumu na sio nyepesi, kwenye kipaza na kaza na paza, mafanzo anasema naweza, wale wachawi wanaungama hawaogopi kupita kusema, bora fedhea kuliko lawama, juu ya midundo napita na hema, hizi salamu wape wakushi na haso niweze kuwishi, nacheza dili bila kugushi, na kaza niweze kupush, michano ni yangu hakuna kukopi, japo foleni ni kubwa ikati, tuimbe tuchane isifike wakati kufika kilinge machizi ya wataki, lugha ya kwetu bado ina kosti, masimango ni mengi rafiki, kipindi bora ni kipi na chance, kugundua bado inahitaji nafasi. What's up?